Umekuwa mganga mzuri kwa mahabusu hawa. Endelea utembelee katika mikoa yote, na Mheshimiwa Waziri nakupongeza pia na wale wengine wote. Nchi hii si ya kukaa na mahabusu tu wanalia kule, wakati wengine hawana makosa. Kwa hiyo ninalizungumza hili kwa uchungu na kwa majonzi makubwa. Nilikuwa namnongoneza pale Mheshimiwa Jaji Mkuu, ule wimbo ulinitoa machozi. Nikawa najiuliza, hawa wangejua shida ninazozipata huku wasingeimba hata kuimba hivi. Lakini ni kweli watu wanapata shida. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na Jaji Kiongozi, endeleeni kusimamia hili. Lakini ni viombe vyombo vingine vya utoaji haki, polisi ambao wanahusika kupeleleza, ofisi ya mwanasheria mkuu, muhakikishe mtu kweli ambaye yuko mahabusu ni yule anayestahili kuwa mahabusu. Ni aibu ya kuwa na wafungwa wachache kuliko mahabusu. Kwa leo nina uhakika tuna wafungwa wangapi, Kamishna Jenerali wa Magereza? Baada ya kutoa wale 5,533 kutoka kwenye 17,000 wamebaki 7,000 na kitu,
Hapana Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunao 12,000.
12,000 kutoka 17,800 na kitu, leo wamebaki 12,000.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na mahabusu mpaka leo
Mheshimiwa Rais, mahabusu tunao takriban 17,000.
mahabusu 17,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona, ndugu zangu watoa haki, challenge tulionayo katika kuhakikisha kwamba mahabusu tunawapunguza zaidi katika magereza yetu. Na katika hili napenda nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi na majaji wote na mahakimu kwa kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wa mahakama wenye kujihusisha na vitendo vya rushwa. Endelea na jitihada hizo kwa kuwa ujenzi wa mahakama hii na nyingine zinazoendelea kujengwa sehemu mbalimbali nchini hautakuwa na maana endapo watumishi wa mahakama wataendelea na kuendeleza vitendo vya rushwa na kushindwa kutoa haki kwa wananchi, hususan wananchi wanyonge. Lakini ninafahamu changamoto mlizonazo Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mambo mengine wala hayaletelezwi na majaji au mahakimu, yanaletelezwa na vyombo vingine. Unakuta kesi inatakiwa kupelekwa mahakamani, haipelekwi haraka. Inakuta kesi inatakiwa kufanyiwa upelelezi, jeshi la polisi hawapelelezi haraka, na mengine mengi. Kwa hiyo vyombo vyote vya kutoa haki ni lazima mshirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha haki za Watanzania zinapatikana.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.